Shalom shalom, shuti za Clarisse Koraneza TV. Hii ni ile wakati wetu ya kuanza neno la Mungu. Tumewaambia ati tunataka kuwafundisha ama kuelezea kitabu ya Ufunuo. Watu wengi hawajui, lakini tumepata mpasta mmoja amejitolea kuwa anatuelezea na tufunulia hiyo kitabu. Tunawakaribisha sana kwa Koraneza TV mahali mupo. Tuendelee tujifunze hii kitabu. Mahali popote utakuwa unakuwa na questions, andika hapo tu kwa comment, kisha tutakuwa tunakuelezea. Karibuni sana kwa mtandao, kwa neno la Mungu. Kwa majina mimi naitwa Clarisse Niyibizi, mimi ndiye wa Koraneza TV. Sasa tunamkaribisha pasta wetu ako mbele yetu. Mungu amubariki, aendelee na neno la Mungu. Tunawakaribisha sana sana wenye hawajafanya subscribe, comment and like. Please mtusaidie juu tunawapenda, tunajua na nyinyi mnatupenda. Make it for the word of God. Karibu Pastor, uendelee kuhubiri neno la Mungu, utaomba na uendelee.
Asante, asante sana, asante sana, asante sana dada yangu Krenesa ambayo umenialika katika TV yako ili tuweze kusea ama kushiriki na wana wako neno ya Mungu, hasa kitabu ya Ufunuo ambayo ni kitabu ngumu, wengi hukosa kuelewa saa ingine, na kwa sababu Mungu amenijalia neema hiyo ya kukielewa, tumefanya Ufunuo moja na tulianza na utangulizi.
Karibu sana.
Kwa hivyo leo tuko katika Ufunuo mbili ambaye inatuletea habari ya makanisa saba, na tuliangalia katika Ufunuo moja kwamba Yohana alionyeshwa juu ya makanisa saba. Kwa hivyo leo ndio tunaanza kanisa la kwanza, tuende kanisa la pili na la tatu, kama inawezekana la nne ni sawa, kama mtu utaturuhusu. Kwa hivyo leo tunazungumzia habari ya makanisa saba, na kanisa la kwanza linaitwa kanisa la Efeso. Swali wengi wanajiuliza, mbona mwandishi Yohana anaandika habari akisema kwamba mnaandikia makanisa saba yaliyoko pale Efeso, yaliyoko pale Asia Minor? Nataka kujiuliza kwamba Asia Minor ni zile nchi za Europa pale na lengo kubwa hizi makanisa aliyokuwa anaandikia sio kwamba ni makanisa yaliyokuwa pale, lakini alitumia mafumbo ya kutumia miji iliyokuwa katika sehemu ya Asia. Na Asia hii nchi ilikuwa Rumi. Hii machina yanayotumika hapa yote tutakayoyasoma yako katika nchi ya Rumi. Na hapo Rumi hiyo michi ndiyo Yohana alitumia kuipea makanisa. Kwa hivyo si ukasangae kwamba ni makanisa yalikuwa Asia Minor gani, lakini alitumia hiyo michi ya Rumi iliyokuwa inaitwa Efeso, iliyokuwa inaitwa Sariti, ingine ilikuwa inaitwa Semlina. Tutasiangalia sote, hiyo michi yote ilikuwa pale Rumi. Ndio sababu aliweza kutumia majina hayo kwa kila kanisa, akaipea jina lake kulingana na wakati Mungu aliweza kumjalia. Kwa hivyo Efeso ndio kanisa la kwanza, na ni ujue kwamba makanisa haya sio makanisa yako mahali fulani, lakini ni makanisa yako katika viwango tofauti, yaani ni kanisa ambaye inaendelea hatua kwa hatua, yaani hii ikiisha ingine inaingia. Kwa hivyo uelewe kwamba sio makanisa yaliyokuwa mahali yaliandikiwa, lakini ni makanisa yaliandikwa hatua kwa hatua, kwa tangia kanisa la Efeso mpaka kanisa la Laodicea la mwisho. Kwa hivyo nitakupea vile kanisa lilianza na vile lilifikia mwisho na ingine ikaanza na vile lilifikia mwisho na ingine ikaanza, hivyo hivyo. Kwa hivyo ni viwango vya kanisa hatua hatua mpaka tufikie kanisa letu la mwisho la Laodikia, sisi ambayo tuko kanisa la mwisho. Kwa hiyo wapendwa, nataka nichenga msingi hapo muelewe vizuri, maana inakanganya wengi, hawaelewi, wanachanganyikiwa, hii makanisa yalikuwa wapi na kwa nini akayaandikia yale makanisa peke yake? Hapana, ni makanisa yaliandikwa katika viwango ama vizazi na vizazi, ikiendelea ikiendelea ikiendelea. Kwa hiyo wapendwa, kanisa la kwanza ambalo ni la Efeso ni kanisa lililoanza mwaka wa 31, mwaka wa 1 AD baada ya Yesu kufa na kwenda mbinguni. Kwa hivyo hilo kanisa la kwanza linaitwa kanisa la mitume.
ambayo ndio Yesu aliacha duniani. Mnakumbuka akisema katika Ufunuo, katika Mathayo 28 mstari wa 19 na kuendelea, akisema kwamba sasa nimewatuma ulimwenguni wote muweze kuhubiri Injili hii kila taifa na kila kona ya dunia. Kwa hivyo mitume wa Yesu aliwachukumisha ujumbe wa kuhubiri habari hii njema ya wokovu ulimwengu wote. Kwa hivyo habari ya makanisa ni ujumbe ilipewa, kwamba kanisa lake Kristo alilipea ujumbe liweze kusambaza ulimwengu wote. Basi Yohana akiandika hilo habari ya Ufunuo, vile vile na Yohana alikuwa katika kanisa hilo la Efeso, maana alikuwa mmoja wa mitume. Kwa hivyo yeye, mnajua niliwaambia kitabu ya Ufunuo kimeandikwa kuanzia mwaka wa 68 mpaka 95 AD baada ya Yesu kwenda mbinguni. Na kanisa hilo la mitume lilianzia 31 AD likaendelea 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 mpaka miaka 100 AD, ndio kanisa la mitume likaishia hapo. Kwa hivyo ikiwa uko na kalamu na karatasi unapenda uandike, ndio uweze kuelewa jinsi mfuatilio wa makanisa hayo yaliyopangwa na Roho kupitia kwa Yohana Mbatizaji, Yohana mtume wa Yesu, ndio habari anayoileta. Kwa hivyo anasema kanisa la mitume ndio liliokuwa kanisa la kwanza, tunaliita katika lugha ya Kiingereza early church, kanisa la kwanza ambayo Kristo alianzisha mwenyewe, na mitume ndio waliokuwa 12, ndio walikuwa kanisa la kwanza kabisa ambayo lilikuwa. Hili jina Efeso lina maana yake, linaitwa ni jina lilikuwa ni upendo. Efeso maana yake ni upendo. Kwa hivyo mitume walikuwa na upendo mwingi, ndio sababu unaona walikuwa wachache, lakini wakaendesha ujumbe huu kwa muda mfupi, maana hilo kanisa la mitume liliweza kukaa kwa miaka 69 peke yake duniani na likamalizwa. Sasa lilikuwa linamalizwa kwa nini? Unajua kwamba enzi hiyo bado Kristo, habari ya Kristo ilikuwa imekataliwa kabisa isiweze kuhubiriwa. Wale waliomsulubisha Yesu ndivyo ilivyo, walikataza hata mitume wasihubiri habari hii. Mnakumbuka siku moja hata wakikatazwa wasitaje jina la Yesu Kristo. Unaposoma kitabu ya Matendo 4 mstari wake wa 19, Petero na Yohana waliambiwa msilitaje jina la Yesu tena. Lakini kwa ushujaa na ukakamavu wao mkuu wakawauliza, tuambie, tuwatii nyinyi ama tumtii Mungu? Walikuwa na ukakamavu wa hali ya juu, yaani walikuwa wamejitolea kufa na kupona kwa sababu ya injili ya Kristo iweze kuenea. Na kwa hivyo wakaendelea. Mnakumbuka habari zao, kanisa hili ya mitume wengi wa mitume waliweza kuuawa. Mnakumbuka Petero akisulubishwa. Mnakumbuka Mathayo akiuliwa hapa Ethiopia, alipigwa mkuki akauawa kwa sababu ya injili. Mnakumbuka Yakobo vile vile naye aliweza kuuawa. Bartimayo aliweza kufungwa na gari akafurutwa kwa lami akiwa hai na akakufa, na wengine wengi ambayo tutawapea historia zao jinsi mitume walikufa. Aliye mwenye hakuuliwa peke yake ni Yohana huyu ambaye aliandika kitabu ya Ufunuo. Niliwaambia hapo mwanzo historia yake jinsi ilivyokuwa. Kwa hivyo kanisa hili likawa linateswa ili injili ya Yesu Kristo isiendelee. Wapendwa, jueni kwamba hii neno la Yesu Kristo Shetani hataki, tangu alipoanza uasi mbinguni mpaka leo hataki injili iweze kuhubiriwa. Ndio unaona anazuia hata watu wasisome habari ya kitabu ya Ufunuo, kwa sababu ndio kinafunua siri ya uokovu wetu na jinsi Kristo atakuja kuokoa ulimwengu wa wale ambao wamemwamini kwa ukweli na ambao wameishi kwayo. Kwa hiyo wapendwa, kitabu ya Ufunuo 2 ndiyo msingi kabisa ya kuelewa imani yako, kwamba uelewe kwamba imani yako hujaipata tu hivi. Kuna waanzilishi wa imani hii na yale ambao wameyapitia ni lazima na sisi tuweze kuyapitia pale. Ndio Yesu anasema katika kitabu ya Luka 14 mstari wake wa 28 anasema kwamba yeyote anayenifuata basi lazima aketi chini na akapiga hesabu ya gharama ya kunifuata. Yaani alitoa mfano jinsi mtu anapoanza kujenga nyumba lazima akadirie kama aliyo nayo ya kutosha kujenga nyumba hiyo.
Hakuwa anazungumzia habari ya nyumba, lakini alikuwa anazungumzia habari ya kumfuata huyu Kristo, maana kulikuwako na gharama kwa kuteswa na mengine mengi, na furaha ya dunia hii utakosa. Maana wote walioamua kumfuata Kristo kuna mengi walioachana nayo, ndio waweze kuwa washindi katika safari ya imani. Kwa hiyo wapendwa, kanisa la Efeso ni kanisa ambalo lilitembea kwa miaka 69 na hatimaye likaweza kuisha, na liliisha kwa ajili ya kuteswa, na kuliteswa kwao kulileta wengi, maana walipokuwa wanateswa wengine walikuwa wanajifuka wanasema kweli hii Petro aliuliwa kwayo ni kweli, na kwa hivyo lazima na sisi tufuate huu kweli. Wengi wakajitolea kwa ajili ya kusimama na kuendesha ujumbe huo. Kwa hivyo tunapoangalia kitabu ya hiyo Ufunuo 2 aya yake ya pili, kuna mambo ambayo Yohana anazungumzia pale, ambaye anasema kwamba nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa uwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale walioitwa mitume, nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Kwa hivyo anawaambia kanisa, Yohana anaonyeshwa juzi, akaonyeshwa kanisa hili la mitume alikuweza kuvumilia watu waliokuwa wabaya, watu waliokuwa wanaleta mambo ambayo hayakuwa ya kweli, waliweza kukataa na kusimama imara. Alafu akasema jambo la nne anasema kwamba lakini na neno moja kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi nikumbuka ni kwa wapi ulioanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naacha kwako, nami nakiondoa kinara chako katika mahali pale usipotubu. Lakini ninalo neno hii kwamba wayachukia matendo wa Nikolaiti, ambayo nami nayachukia. Kwamba alisihi kanisa kwamba mitume kwamba murudi katika upendo ule wa kwanza, ili kwamba msongeze injili. Jambo analolipongeza hapo linalonifurahisha kwamba anasema kwamba kinanifurahisha ni kwamba unachukia matendo ya kikundi kimoja kilikuwa kinaitwa wa Nikolaiti. Hawa ni kikundi kilikuwa kinafundisha kinyume na mapenzi ya Mungu, kilikuwa kinakataa sheria, kilikuwa kinakataa mafundisho ya sheria za Mungu, na kwa hivyo mitume waliweza kukemea hawa, wakaambia kwamba sheria za Mungu sipo, maana hizo ndio zinaongoza. Unajua hata serikali yetu, hata mahali, hata kwako, sheria za Mungu lazima zikuwepo. Hata sheria za kwako kwa boma yako lazima zikuwepo, ndio zinagavani boma yako, ndio zinagavani nchi, ndio zina. Kwa hivyo hata Mungu mwenyewe sheria zake zipo, zinagavani serikali yake ya mbinguni. Kwa hivyo kikundi hiki kilikuja kikaanza kukatana na sheria za Mungu, kikasema kwamba neema imetosa, na kwa sababu neema imetosa, walikuwa na uhuru wa kufanya mambo yote, walikuwa wanaua, wanafanya usinifu na mambo yote, maana sheria sikuwa na maana kwao, maana walikuwa wanasema kwamba tumekombolewa. Kwa hivyo mitume wakawafundisha, wakaambia kwamba sheria za Mungu sipo na zinazidi kusimama imara mpaka mwisho. Kumbuka kwamba hata Mungu mwenyewe aliyeweka sheria zinamdictate, zinamuongoza, maana ndiyo ilimlazimisha amtoe Kristo. Sheria ilikuwa inasema kwamba lazima damu imwagike ndio mwanadamu aweze kuokoka. Na kwa hivyo Mungu alimlazimisha amtoe mwanaye wa pekee Kristo afe kwa sababu yetu ndio tuweze kupata wokovu. Kwa hivyo sheria ilimlazimisha hata Mungu mwenyewe aweze kuitii. Kwa hivyo sheria ipo, na hivyo kwa sababu hiyo kanisa hilo la Efeso la mitume liliweza kusimamisha amri za Mungu. Wapendwa, ina ujumbe mrefu nataka kuzungumzia kwa sababu ya muda. Kanisa la pili ambalo linaitwa Smyrna. Kanisa la pili la Smyrna. Baada ya kanisa la mitume kuisha, kanisa lililochukua usukani kuanzia mwaka wa 1100. Ni kanisa la Smyrna kuanzia miaka 100, ikaanza kanisa la Smyrna. Mnajua kwamba Kuna habari ambayo nastahili muelewe, ndio mtakuja kuelewa, lakini nazungumza hapo mbele kwamba Smyrna ni kanisa limefuata mitume. Baada ya mitume kuuawa kuisha, kuna kanisa lile mapaki, the remnant. Kila kanisa lilikuwa na mapaki ambaye lilikuwa inaendesha ujumbe wa Mungu katika kizazi hicho. Kwa hivyo Smyrna ndio kanisa la pili iliyoanza kuanzia mwaka 100 mpaka 313. Kwa hivyo nakwambia kwa Biblia yako hapo andika, hiyo ni mstari wa 8 ambaye kanisa la Smyrna liko, ambaye anasema na katika kanisa lilioko Smyrna andika haya ndiyo anayo aliye wa kwanza na wa mwisho, amekufa na kisa akawa hai, anasema hivyo. Kwa hivyo hili kanisa liliteswa kana kwamba likaonekana limeisha, limekufa, lakini tena likajifuka, jinsi Mungu aweza kuzuia neno lake. Ndio naona kanisa hili likafufuka, likaanza kuhubiri injili ile ya mitume waliokuwa nayo, na likahubiri injili, lilihubiri injili, likahubiri injili kwa miaka 213. Kwa hivyo lilikaa sana duniani, likazungumza habari ya wokovu, na kweli hili kanisa tunaliona kwa vipindi vyote. Hii ndio kanisa ilikaa sana, na zingine ambayo tutakayosoma hapo mbele kwamba ziliweza kukaa kwa muda mrefu, kipindi kirefu kwa kuhubiri injili. Lakini kuna jambo aliweza kuliambia kanisa hili: najua dhiki yako na umaskini wako, lakini wewe hutachiri. Najua wewe mkutano au msemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio hivyo, bali ni masinagogi ya Setani. Nao hili kanisa lilipatana na mapambano makali, kwa sababu walikuwa na mapambano, ile vita iliyoendelezwa kutoka kwa mitume, nao waliipata bado. Sio kwamba hawakuipata, waliipata. Na anasema katika mstari wa 10 anawapea moyo. Huyu ujumbe malaika anawapea moyo, anamwambia usiogope mambo yatakayo kupata. Tazama, huyu Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye asindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Akawafariji. Yohana alipoandika habari hii ya kanisa la pili la Smyrna, anampea habari, anamwambia wewe nakupea tumaini kwamba vumilia mpaka mwisho, ili kwamba utapata taji ya uzima. Katika safari yako ya Ukristo lazima uyavumilie majaribu mengi shetani anayotuletea. Sio kwamba Wakristo wanaishi maisha starehe, sio kwamba Wakristo wanaishi maisha ya raha, lakini kuna changamoto wanaopitia. Shetani hapendi neno la Mungu liweze kusonga mbele. Maana kanisa hili zote tutakaposoma tutaangalia yale ambayo kanisa hili zimepitia, na ndio sababu Yohana alipewa ujumbe aweze kuwapea, kwa sababu ili waweze kuwa na moyo wa kusonga mbele. Kama sio hivyo wangekufa moyo. Ni hivi hivi hata leo Wakristo wenzetu tunataka kupeana moyo kwamba tuelewe kwamba tunayo machangamoto na challenges of life katika safari ya imani, na hata neno hili mwisho litakataliwa na ulimwengu, na shetani ametengeneza wafuasi wake. Hapo mbele tutaangalia tukifika mlango wa 13 wa Ufunuo, hapo ndio kutakuwako na mambo moto moto. Naomba kwamba usikose. Hapo ndio tutaona sasa. Afadhali hii tunasoma historia sasa. Unajua haya kuanzia hii makanisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 mpaka hii tutasoma habari ya historia. Na ndio hivyo saba sitaweza kudweli hapo sana kwa sababu ni mambo ya historia. Lakini tukifika kanisa la saba la Laodikia kuelekea mbele, sasa ndio utaona mambo sasa moto moto ambayo mambo yanatuhusu sisi, maana sisi tuna belong ama tuko juu ya kanisa la Laodikia. Wapendwa, kanisa hili la pili la Smyrna lilikuwa linapewa ujumbe kwamba linaelewa mahali upo ndio kiti cha Shetani, lakini nakupea moyo kwamba usife moyo.
Songa mbele, utangaza Injili, hatimaye utakuwa mshindi. Kanisa la tatu ambalo linaitwa Pergamo. Kanisa hili la tatu linaitwa Pergamo, lilianza mwaka wa 313 na likaenda likamalizia miaka 538. Kwa hivyo kanisa la tatu ambalo linaitwa Pergamo linaanza nayo bado, sio kwamba liko na amani, bado liko na changamoto. Nasema katika kanisa la malaika wa kanisa lilioko Pergamo, andika haya, ndivyo asemavyo yeye aliye na upanga mkali wenye makali kiwili. Nayajua ukahapo ndipo penye kiti cha Setani, nawe wasika sana jina langu, wala haukukana imani yangu hata katika siku za Antipayo shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, nao na akaapo Setani. Kwa hivyo kanisa la tatu sasa linaitwa Pergamo. Yohana analiona likiwa Setani ameweka kiti sasa kabisa, anaanza kuonekana. Na tukifika kanisa la nne kuna mambo taweza kuambia siku hizo. Kwa hivyo kanisa la tatu Mungu analipea nguvu, Yesu analipea nguvu, anaambia kwamba ninajua hapo ndio kiti Setani ameweka sasa kiti yake rasmi, na kwa hivyo atawatesa sana na atawaua sana, lakini anasema usiogope mambo yatakao kupata, maana unayajua, lakini we songa mbele. Mtawekwa gerezani, watu walifungwa wakawekwa gerezani, watu walikataliwa wasihubiri Injili, lakini kanisa hili liliweza kustahimili na likaendelea mbele, likahubiri zaidi ya miaka 200 na zaidi. Kwa sababu hiyo nayo ilikuwa na changamoto zake, ilikuwa na changamoto zake Pergamo, hata ikiwa Setani aliweza kuinyamazisha na hata tayari Pergamo walishuhudia wenzao wakikatwa singo, wakiuliwa kama Antipayo mwaminifu. Hiyo ni kikundi kilikuwa kinaamini ukweli na waliuliwa katika enzi zao. Kwa hivyo walipewa moyo, wakaambiwa msiogope hata ikiwa ndugu zenu wamekatwa singo, wameuliwa, nyinyi songa mbele kwa sababu ya ujumbe huo. Maana the commission Kristo alipeana kanisa ni kwamba ichukue habari njema duniani kote. Wapendwa, habari ambayo kanisa limepewa la Mungu ni kwamba lihubiri habari njema, habari ya wokovu, sio mambo ya dunia hii, prosperity, kupata na mengine. Hapana, hatujapewa hadithi za namna hizo. Hadithi kubwa tuliyopewa ni ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili, kuandaa mioyo ya wana wa Mungu ili waweze kujiandaa na kutubu dhambi, ili wamrejee Kristo achapo mara ya pili apate tuko tayari kumlaki hewani. Hiyo ndio haja kubwa, maana dunia hii tunamoishi sote tunapita. Angalia vile makanisa yamepita, angalia, unataka kuangalia vile makanisa yamepita, na utaona jinsi miaka 2000 imeisha kulingana na historia ya makanisa haya. Itakuhesabia tu, utaona jinsi tumekaribia mwisho. Vile niliwaambia kwamba dunia hii ilipewa miaka 6,000 tu ili setani aende kuchomwa, ndio tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kuishi milele bila dhambi tena, maana mwenye dhambi amechomwa na malaika zake. Wapendwa, nataka kuwapea moyo kwamba kwa sababu ya muda, niwacha nimalizie makanisa hayo matatu, ili kanisa hili la nne, kuna mambo mengi ambayo sitaweza kuyazungumza. Nikianza singependa nikatie katikati, ningependa, maana iko na mambo mengi, ningependa kuja kuielezea kwa upana na kwa urefu, maana hapa kuna mambo makubwa yaliyoweza kufanyika katika kanisa hili la nne ambalo lilianza mwaka 538. Mungu wetu aweze kuwabariki kwa ujumbe wa siku ya leo. Lengo kubwa la ujumbe huu, muelewe kitabu ya Ufunuo, muelewe makanisa saba, sio kwamba yako pale Minor Asia, lakini ni miji iliyokuwa pale katika nchi ya Rumi, na habari hii hizo miji ikatumika kwa makanisa tofauti tofauti. Maana hii miji mingine ilikuwa katika biashara kubwa, ilikuwa na majina yake. Tutakuja kuangalia majina yake vile ilikuwa inaitwa, kwa sababu gani Yohana alitumia mifano ya hiyo miji iliyokuwa pale Rumi Ili aweze kusambaza ujumbe ili wana wa Mungu waweze kuipokea. Kwa hiyo wana wa Mungu, Mungu awabariki sana na wapee neema kubwa ya kuchalia kujitolea kusikiliza ujumbe huu. Enda kwawa utaipata mahali pengine. Maana unaelewa kweli kwamba sio wengi wameufundisha habari hii ya kitabu ya Ufunuo, lakini vile nimeshawaambia hapa awali kwamba Mungu ameninemesa kiasi kwamba habari ya Ufunuo tutaieleza kwa uwezo wa Mungu kwamba kila at least upate kitu utakayoelewa ambayo hujaielewa. Mungu wetu awabariki, awasaidie, tuendelee kuwa pamoja katika shughuli hii Injili ya habari hii, habari njema ya wokovu, ili tuweze kusambazia wengine kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Kuna wengi ambao waliniuliza katika mitandao kwamba mbona mchungaji kutupea namba ambayo tunauliza maswali tunataka. Kwa hivyo namba wacha niweke hapo ili iweze kuwa unataka kuuliza ama unataka kusema chochote utaweka. Nambari ya Safaricom ni 01 15 144 289. Darudia 01 15 144 289. Na Airtel ni 0756162937. 0756162937. Mungu wa neema awabariki. Wacha tuombe tukifunga ibada hiyo. Baba yetu Mungu, asante kwa kunena nasi asubuhi ya leo. Bariki wana wako kwa ujumbe huu ambayo tumeonena, iweze kufungua mioyo yao na zaidi ituandae kwa sababu ya Kristo kurudi kwako mara ya pili. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amina. Barikiwa sana, endelea kusubscribe mahubiri hayo katika channel hii ya Koreneza TV.